Mambo vipi mtazamaji wa Serengeti Online TV? E bwana, ikiwa leo ni siku ya tarehe 3, siku ya Ijumamosi, leo kitachimbika pale jijini Dar es Salaam, Simba na Yanga. Wanasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Wacha tuende tukajionee tambo za mashabiki kabla mpira kuanza. Wao wana nini cha kuongea na wao wana tambo gani dhidi ya timu zao zote mbili? Lakini nikusihi sana kwa wewe mtazamaji ambao unanitazama, kama hujasubscribe basi ingia pale mjini YouTube, gusa alama nyekundu subscribe, na kisha gonga alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Lakini nikukumbushe pia, anayenifanya na shine napendeza na ng'aa vitu kama hivi, huu si mwingine ni Urembo Shopping. Anakuambia bwana, anakupa mafuta mazuri yenye manukato mazuri, ngozi yangu inaonekana inakuwa smart. Lakini bila kusahau brand ID Money Brand, wao wananivalisha kuanzia juu mpaka chini. Ukitaka pamba kali vitu kama hivyo, basi ingia kwenye akaunti ya ID Money Brand, basi weka fanya oda yako mapema. Twenzetu tukajionee tambo za mashabiki. Taka wewe ni mwananchi,
Ni kweli. Hii ni mwana Yanga bana.
Wewe ni mwana Yanga piwa kabisa. Umejiandaje na mechi ya leo?
Mechi ya leo utapata ushindi, wewe usio na wasiwasi.
Yes. Ushindi wa goli ngapi bwana? Naona kelele zinakuwa nyingi sana, kila mmoja anaweka tambo yake bwana. Leo sijui
Tunaweza tukapata hata moja inatosha.
moja inatosha. Bwana mzee amesema leo Yanga wanajipatia goli moja tu, wanaibuka na ushindi wa goli moja. Sijui wana Simba wana nini cha kuongea, wacha tukazungumze nao. Yeah, Faza. Hey bro, mambo vipi?
Salama kabisa. Basi saizi
Mimi naitwa Kona Mtaa.
mimi naitwa Mashaka Pius.
Bwana Mashaka, vipi kulingana na game ya leo unaionaje? Wewe bila shaka wewe ni Dar nanili Simba.
Yeah.
Unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo mimi ninavyosema kwa Simba jinsi ninavyoijua, najua napata matokeo.
Matokeo lazima mtoke nayo.
Lazima nitoke nayo kwa sababu Yanga hajakaa vizuri, labda mpaka mwakani. Kwa maana
Lakini ikumbuke kwamba dabi inapokutana haijalishi kwamba mwenzako mdhaifu kiasi gani, ila inakuwaga ni dabi ambayo inaheshimika sana.
sawa, hiyo dabi ninajua inaheshimika, lakini ninavyojua kwa kipindi hiki na mwaka huu dabi na changamoto yake, kwa sababu Simba iko vizuri zaidi ya Yanga.
Vipi, una nini la kusema? Labda leo mna uhakika wa kuibuka na goli ngapi?
Mimi na uhakika wa goli 2 tu.
Goli mbili. Bana, huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki bwana. Ametia nyekundu kuanzia kofia mpaka jezi. Amesema ataibuka na ushindi wa goli 2-0. Wacha tukazungumze na wengine ili tujue namna gani mambo yataweza kuwa pale jijini Dar es Salaam. Ngoja niende kwa mwana Yanga mmoja. Mnanikimbia? Yanga mnanikimbia? Braza, mnanikimbia wana Yanga?
Brother skimbi.
Wananchi, wananchi, wananchi oye.
Skimbi. Kama lawana oye.
Wananchi oye.
Poa.
Wewe ni mwananchi.
Ni mwana Yanga kabisa.
Una nini cha kuongea dhidi ya mechi ya leo?
Baba, game imeisha. Yani tunaangalia tu game imeshaisha baba siku ya leo. Tunashangaa, tusubiri muda tu, muda mwafaka ufike.
Goli ngapi?
Goli imeshafika ni 2 tu sasa hivi.
Goli mbili.
Kwa sababu tumeanza kuingiza timu, watu wanaita timu, muda umeisha.
No?
Sasa tunakuwa baba, karibu sana kwenye game. Tunasubiri muda.
Tusubiria muda tu, tusubiria muda tu ufike.
Tunasubiria muda.
Yaani tunaomba hata tukamilisha dakika 90 ndio mwisho. Dakika 90. Bado muda.
Bwana, wanasema game imeshaisha. Ngoja nimfuate jamaa mmoja hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Blaza kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Good kabisa blaza.
Naona umetinga nyeusi ila sijajua ni nani.
Najikubali ndio maana niko Yanga. Yanga waga ni nyeusi na njano.
Nakubali, lakini sio mchongo. Mchongo ni kwamba mechi ya leo unaizungumziaje ukiwa ni kama
Sio kuuliza, ni kushinda Yanga.
Goli ngapi?
2.
Goli mbili.
2-0.
Kwa nini mmejihakikishia na goli mbili?
Kwa sababu najiamini Simba hawezi akabebea ubingwa kwangu mimi nikawa daraja, ni uongo.
Uongo eh?
Kabisa.
Je, ikatokea nyinyi mmepigwa utafanyaje?
Haitatokea, haitatokea mwandishi, haitatokea. Tengua kauli, haitatokea.
Sawa sawa. Bwana, nitakufuata tena baada ya mpira kuisha. Usinikimbie. Bwana mkuu, mambo vipi?
Ah, shwari, mambo vipi?
Naona umetinga nyekundu.
Vibaya sana, mimi ni mwana Simba original kabisa.
Unasikiaje tambo za huyu jamaa?
Ah, mimi bana, sisi tunasubiria matokeo hapo. Hatutaki, si wana Simba tunajua tuna mayo, hatutaki kuongea mambo mengi, tunasubiria hapo tucheki magoli, tunawapiga matatu.
3-0.
3-0.
Bana braza anasema yeye ni matatu anawatunuku.
Yaani hayo, wewe subiri hapo mpambano hapo. Hayo ni yao, tunajua sisi hatupendi kuongea sana.
Bwana, hii yote ni tambo ya mashabiki kabla ya mechi kuanza, lakini wacha tusubiri dakika 90 za mpira. Nitamfuata mshabiki mmoja baada ya mwingine ili kukamilisha kile alichoweza kukizungumza hapo awali. Twenzetu. Madam, mambo?
Poa.
Unajisikiaje katika
Najisikia safi, niko vizuri kabisa kushabikia Simba.
Una neno gani dhidi ya Yanga?
Ah, Yanga nataka leo apigwe magoli mawili.
Magoli mawili tu. Haya magoli yako mawili unamtunuku nani katika kikosi chako cha Simba?
Na mtunuku Miquissone.
Miquissone yote.
Yes, apige yani mawili.
Bana, huyu ni madam wa Simba kindakindaki, amepiga red mpaka mpochi. Amesema yeye anawatunuku Yanga mabao mawili, ila nitakufuata tena baada ya mpira kuisha madam. Usinikimbie.
Sikimbii.
Sawa sawa.
Najiamini. Najiamini.
Sawa sawa na ushindi. Asante.
Tunaona mshindi nani? Tunaona mshindi nani?
Kwa hiyo wewe kama wewe, kwa hiyo ina maana kwamba Yanga nyinyi hamjajiamini na matokeo kabisa na mpira wa leo.
Ah, mpira tunajiamini.
Simba na Yanga.
Si ndio vizuri?
Vizuri.
Yes.
Wewe binafsi yako unashabikia timu gani?
Nashabikia Simba.
Simba dam dam.
Yes.
Hebu uwape salamu wana Yanga kabla ya mechi kuanza.
Ndio wamekwambia? Ndio wamekwambia? Wasa, hajaniambia mimi. Hey. Hawajaniambia?
Hawajakwambia wape salamu?
Hey.
Ah, dada amesema hawajamwambia Yanga kuwapa salamu.
Hey. Mama sisi jamani.
Msimbazi upo, hawezi kosa hapa kwa mwana Msimbazi.
Bwana, huyu ni mwana Simba amenipa Msimbazi. Umeelewa? Ila sio kesi sana, sio mchongo, au sio?
Ndio.
Sasa Wewe umejipangaje dhidi ya mechi ya leo?
ndio. Nimejipanga kushinda.
Kushinda goli ngapi?
Goli 3 kama tarehe 3.
Hebu wape, shika maiki, wape salamu wana Yanga.
Wana Yanga nawapa pole sana. Kwanza ni watani wa jadi. Kwa hiyo mjue hilo. Cha kwanza leo mnakalia goli 3. Hii ndo Simba Sport Club. Tunaenda kumaliza kazi na kutangaza ubingwa moja kwa moja.
Mnatangazia Kwa Mkapa pale.
kwa Mkapa. Yeah. Nikiwa na mtani wangu, nataka nitangaze ubingwa nikiwa na mtani wangu.
Goli
3 kama tarehe 3.
Namna hiyo. Bwana, huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, amesema yeye goli 3 kama tarehe 3. Sasa sijui baadaye nitakufuata tena bro, au sio? Usinikimbie lakini.
Hamna shida.
Haina noma.
Nenda kwenda kupiga mtani wetu.
Ngapi?
3-0 au 2-0.
3-0 Una Msimbazi hapo?
au 2-0. Msimbazi kama kawaida.
Hebu nionyeshe.
Msimbazi na nini? Kinani? Vyote vipo lakini hatujatembea navyo.
Unahakikishia goli ngapi wana Yanga?
3 au 2. Zinawatosha.
Nakubali. Bwana brother hapa amesema goli 3 au 2.
Wima.
Bwana, bado kuna mechi nyingine.
Hii hapo sisi tunataka tucheze na bodi ya ligi, hatuchezi na Simba kwa sababu sio level yetu. Hiyo Simba.
Kwa hiyo
Next match sisi tunacheza na ligi ya bodi, hatuchezi na Simba kwa sababu sio level yetu. Unaona blaze? Ya hapo sio level yetu.
Hapa hamna revo yetu, hapa hamna revo yetu, waambie waje. Tunawasubiri tarehe 25 Kigoma. Tunatangulia kule, waambie waje.
Waje, waje, waje.
Waje, waje, tunawasubiri.
Simba mmesikia? Simba mmesikia, mmeambiwa we brother amesema wanataka kucheza na bodi eh?
Tunataka tucheze na bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Ambao wanasimamia mpira, sio Simba. Simba sio level yetu.
Bwana brother, unalipi la kuongea na wewe?
Kijani ya njano ndo rangi ya Kambarage. Alafu mwasisi wetu Jakaya Mrisho Kikwete alisema tunashinda.
Tuna?
Jakaya Mrisho Kikwete mwasisi wetu alisema tunashinda. Mimi nikamwambia Jakaya mwana diplomasia.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi ni wetu. Jakaya alisema tunashinda. Alisema nikivaa uniform hiyo wanaweza wakaona kama Yanga hapa kuna watu wananidhamini. Lakini mimi ni Yanga, lakini huu ushindi tunaenda kuchukua na ushindi tunashinda. Na lazima uone matokeo.
Okay. Ebwana. Tulikuwa katika vibe la Yanga kama unavyoona mashabiki hawa. Mashabiki kama unavyoona. Dada, mambo
Poa.
vipi? Mbona umekaa kiunyonge sana?
Ah, wameniangusha bwana. Ah, Simba wamecheza kwa mapozi sana kipindi cha kwanza.
Lakini mna nafasi ya mechi ijayo. Vipi kulingana, vipi neno lako la mechi ijayo? Unawazungumziaje wana Simba?
Yaani kipigo cha leo ndo watabidi wajipange kwenye kipindi kijacho.
Wajipange ngapi?
Wajipange sana, yaani wapige hata 3-1.
3-1. Ase, pole sana dada.
Asante, ila nimeumia sana. Nimekunywa bia hata silewi.
Bana, umemsikia madam amekunywa bia lakini halewi. Simba mna nini? Mnatesa mashabiki. Oh, haya bwana. Bwana, kama unavyoona hili ni vibe la wanayanga hili. Hili vibe la wanayanga au sio? Au sio? Hili vibe la wanayanga.
Yanga, this is the next level. Next level.
Bwana brother anasema Yanga ni next level.
Yes.
Next level. Bwana Bigi. Mambo vipi?
Ah, sasa fresh kabisa.
Hii nini wanasema next level?
Next level hii hapa haiwezi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Ukimfunga mtu mwenzako lazima ujichutie kwa sababu umemfunga. Yeye alikuwa nafsi sana, lazima umpige na vitu vingine viendelee.
Mashabiki wengine.
Mulika hapo, mulika hapo. Bia nyingi.
Bia nyingi, bia nyingi. Kuwa nami tangu tulipoanza kabla ya mechi kuanza. Bwana, na sasa tumefika tamati ya kipindi chetu. Nadhani umesikia bingwa ni nani? Yanga wanasema tambo za mashabiki wa Yanga wanasema next level, lakini Simba wamesema watajipanga kwa mechi ijayo. Kama unavyoona madam waliweza kuongea kwamba watajipanga kwa mechi ijayo kwa kipigo cha 3-1. Ulikuwa nami katika kona yako ya mtaa, tukutane tena wakati mwingine.